Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, viunga vyake ndo hivi, na hawa ndio wadau kibao hapa wa michezo. Kwetu sisi soka ni mchezo wa burudani kiungwana na wa umoja pia, na wachoweza kusema ni kwamba baadaye Simba na Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Hapa tunakula matunda, lakini pia tunazungumza mambo mengi sana. Bwana wewe ndo nimekuona hapa, tukaanza mazungumzo yako. Bwana, jina lako nani?
Naitwa Elia Sanari.
Elia?
Asanari.
Kutoka wapi? Dar es Salaam kubwa hii?
Mimi niko Dar es Salaam, natokea Tegeta.
Tegeta. Baadaye hapo mnacheza na Mwarabu hapa.
Yes.
Mwarabu mweusi.
Ewa.
Sudan.
Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman. Al Hilal ndo alimuondoa Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kabla Yanga hajadondokea shirikisho.
Yes.
Mechi itakuwaje leo ukiitazama wewe kwa timu yako unavyoiona?
Mechi itakuwa nzuri yenye ushindani na ni mechi ya kirafiki ambayo itakuwa mechi ya kujipima, kwa sababu tunataka tuanze mashindano ya kimataifa ambayo mwenzetu baada ya kuondoshwa, mwenzetu Yanga au Topolo baada ya kuondoshwa kuingia huku kwenye kombe la Luza.
Mwenzako nani? Sawa, Yanga. Ndio. Ukisema loser na maana gani? Shirikisho barani Afrika inakuwaje losers?
Ni kombe la Luza, alisema afisa habari wa Yanga Haji Manara kabla hajafungiwa, alisema ni kombe la Luza.
Kombe la waloshindwa au nani? Haji Manara alizungumza kwamba kwa nini alisema loser wakati huo?
Simba alikuwa akishiriki.
Likiwa na Simba ndo linakuwa loser eh? Sasa hivi
Sasa kwao sijui ni la Luza au ni kombe lenyewe, sielewi, kwa sababu sisi tuliambiwa kombe la Luza na wao ni kombe la nini?
la loser. Haiwezekani bwana, haiwezekani kwa klabu shirikisho hiyo kombe la loser ndugu yangu.
Ni kombe la Luza kwa mujibu wa maneno ya Haji Manara.
Mashindano ya pili kwa ukubwa.
Aliongea mara tatu, kombe la Luza lisitangazwe sana, ni kombe la Luza lile,
Kwa hiyo na wao pia tusiwatangaze sana kwa sababu wao pia ni loser.
kombe la Luza.
Si ndio? Sasa wewe nimekupenda. Bwana mhudumu yuko wapi hapa? Nataka kuchukua matunda.
Kakimbia
Wewe nataka matunda hapa.
huyo Yanga huyo,
Wewe njoo nige matunda basi. Namtaka yule yule. Namtaka yule yule. Ngoja chukua matunda kwanza hapa.
kimbia
Haya mazungumzo yaende mubashara na chakula kidogo. Bwana njoo. Njoo tule matunda babu. Bwana tupo hapa maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana naomba bei, naomba bei. 1000 1000. Huyu ndo shabiki wa Yanga.
huyo huyo
Bwana hela hii hapa.
yule kakimbia.
Bwana jamaa hataki kuzungumza Yanga yake, lakini sisi tunakuchukua matunda. Bwana fungua tunakula, fungua tunakula. Fungua tule tuzungumze.
Bwana umekimbia
Fungua tule tuzungumze.
Karibuni.
Ndo mwenye muzika.
Ya mzee ndo mimi.
Sasa hela hii hapa. Hela hii hapa.
Sawa.
Na mzigo ndo huu. Naomba risiti.
Listi ya nini?
ya biashara.
Ukienda chooni unalipa 1000, unalipia risiti.
Ukienda wapi?
Chooni unalipia 1000, unapewa risiti.
Hatupewi.
Sasa kwa nini hapa risiti kwa matunda?
Nifikiri biashara inakuwa na matunda yake. Bwana, haya ni matunda bora kabisa kutoka maeneo haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam. Karibu hakuna.
Hamna, karibu kando ale kwake tu hapo.
Kila mtu chifu vyombo hivyo.
Ale kwake. Vyo kweli. Wali nazo.
Wale nazi.
Wali nazo.
Raha sana. Arsenal kafungwa jana huyo.
Kafungwa baka shinda Arsenal.
Kwani wewe Arsenal kwanza tuanzie huko mbali.
Mimi Simba.
He. Baadaye mna shughuli hapa.
Shughuli shamaliza hiyo.
Shughuli haijaanza unasemaje maisha shehe?
Shaishi ashafungwa 3-0 hao.
Al Hilal Omdurman kapigwa tatu tayari hapa.
Kashafungwa, si sio Yanga, si Simba.
Kwani Yanga kwa nini hizo Yanga? Ni Yanga na nini Yanga watu?
Yanga bovu, si Simba imara.
Kwa hiyo maana kwamba Yanga hali sio nzuri.
Sio mzuri.
Wanaongoza ligi hapa.
Wanaongoza wanatangulia pointi 6. Wao wanatangulia pointi 6.
Na michezo unajua imebaki mingapi?
Tunachukua 3 kwa KS Simba, kwa Yanga, alafu tatu ananyang'anywa na ndugu yetu kule Mbeya. Tutashona kwa magoli.
Ndugu yenu Mbeya nani huyo?
Utajua mwenyewe.
Mbeya City, Prisons, EF.
Utajua wewe sasa. Utajua wewe. Utajua wewe.
Nitajua mimi sawa sana, nimependa tajua wewe. Na mashabiki wa Simba wengi wanatamba kwamba tutampiga Al Hilal kwa sababu alimpiga ndugu yetu. Kwa sababu alimpiga mwananchi. Kwa sababu alimpiga timu ambayo mnaimudu.
Kwanza Simba na Yanga hakuna udugu.
Utani wa jadi eh?
Hata uko na utani wa jadi tu.
Kwa nyinyi mtampiga Al Hilal kwa sababu alimfunga mtani wenu.
Hapana.
Hilo halipo hilo. Kataa kabisa.
Al Hilal pia ndugu yenu.
Ndugu yetu bwana.
Al Hilal ndio ndugu yenu nyinyi.
Hatuna undugu na Yanga, si Al Hilal ndugu yetu, ndio maana tumemkaribisha hapa.
Kwa leo mnampiga ndugu rafiki yenu.
Tunafanya naye mazoezi, hatumpigia, tunafanya naye mazoezi. Yule ni wa kwetu. Kaja Tanzania hapa Al Hilal kwa sababu ya kwetu sisi hapa. Hajakuja kwa ajili ya Yanga wala kwa ajili ya timu yoyote. Na sisi ndio tumemchagulia timu za kucheza naye Al Hilal hapa.
Simba ndo kachagua timu gani zicheze na Al Hilal.
Ndio maana yake. Hakuna.
Kwa hiyo Simba imechagua marafiki wa kucheza na Al Hilal hapa Tanzania.
Maana yake kwa sababu wa kwetu sisi.
Na Mungu mwenzenu.
Wa kwetu sisi.
Azamu wa kwetu.
Wa kwetu sisi. Kama hutaki sikulazimishi. Kama hutaki sikulazimishi. Si mzee Majaliwa yupo kule. Majaliwa ni nani?
Mafuta.
Ngoja, Majaliwa ni nani? Sema Majaliwa kwenye Simba ni nani?
Kwamba sasa
Majaliwa alikuwa si kiongozi wa Simba, alikuwa kiongozi wa Simba.
Sasa njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Nakusikiliza.
Watani jana wamempurura hapa Namungo.
Magoli ya mchongo hayo.
Kaka.
Magoli ya mchongo, uliona goli?
Ziki anafungaje goli, anafunga goli la mchongo Ziki.
Amefanya nini Aziz Ki bwana?
Job Dickson.
Kwa mbona kwenye klabu bingwa hajafanya kitu?
Yesu ndo kaivusha timu Aziz Ki.
Kwenye klabu bingwa.
Klabu Africain anakufa kwao.
Klabu bingwa.
Shirikisho.
Yes bingwa. Yes bingwa nende shirikisho.
Na katoka,
ngoja, na yule msemaji wao ambaye yupo kwenye ana rangi Alisema, ngoja, alisemaga kombe la shirikisho ni kombe la luza.
sawa sawa.
Sasa nashangaa yeye kaenda kwenye luza. Sasa nani luza sasa? Simba yeye luza. Wao ndio maluza.
Wao ndio maluza.
Hawajiwezi.
Hawajiwezi.
Kule mabingwa, sisi ndio tunaenda kule.
Kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Sisi hapa.
Tarehe 11 mnaanza Mbembe, si ndio?
Maana yake.
Mnamfuata Oroya, si ndio?
Huko huko tunakifanya kitu.
Sasa tunataka tuzungumze masuala ya kitaifa sasa.
Niambie.
Imetoka orodha hapa ya ligi bora duniani na mabara mbalimbali. Na ligi yetu ya nyumbani Tanzania imetoka nafasi nambari 5. Mashabiki wengine wanasema sisi ndio tumepambana tumemfunga Mwarabu. Wengine wanasema
Simba, ni Simba.
Simba kafanya nini? Sijamaliza swali.
Hata kama hujamaliza swali lako ni Simba kwa sababu katika lile kombe la Super League. Super League hawajaenda Yanga kule.
Nani? Kaka. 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 Kaka, sio kweli bwana. Wananchi hawako hivyo kaka. Kaigeuza vile vile. Kaka. Kaka. Kaka, geuza hiyo, geuza hiyo kaka. Anageuza, umeona? Anaigeuza sasa. Angalia wananchi wale. Angalia wananchi wale. Umeona kabadilisha? Waonyeshe, waonyeshe. Umeona ile pale? Ngoja nimfuate. Ngoja mimi nimfuate. Ngoja mimi nimfuate. Sio kweli. Mwananchi, mwananchi. Mbona unaogopa? Hawa na nini hawa? Hawa kwezi wewe unaongoza ligi. Bwana huyu anaongoza ligi unajua? Bwana anaongoza ligi unajua huyu?
Hajiamini bana huyo. Huyo hajiamini huyo.
Hajiamini kwa nini?
Hajiamini.
Anaogopa kuichafua jezi, ipo kazini.
Vipi kwanza huyu?
Huyu ataichafua iko kazini.
Kwanza katoka nyumbani kageuza jezi. Amefika baada ya kukumbushwa ndo kageuza jezi. Kwa hiyo mpaka anatoka nyumbani alikuwa hajui kama kageuza jezi.
Yaani hapa si yupo kazini. Hataki kuichafua.
Kazini wapi?
Kaka, kazi zetu usijui.
Kwa hiyo Simba ipo kazini hapa, abadilisha. Maana hapo
mgogoro ile. Ile jezi na mgogoro.
Sport Pesa ile na mgogoro gani? Mgogoro gani?
Wenzao wanafuta ile maandishi ya Sport Pesa. Kesho kwa mama mjomba, kesho Jumatatu wataka warudishe hela zao zote. Kesho Jumatatu warudishe hela zao zote Sport Pesa. Sasa yeye watatoa wapi?
Alafu na wewe ulete mpangaji mwingine tena.
Sogea hapa, sogea hapa. Wewe unasemaje? Sijakusikia.
Nimekupangisha nyumba. Bwana, mkataba miaka 3.
Ndio.
Nyumba yangu hii hapa.
Ndio.
Nimesafiri na wewe kinyume nyume tena huku pembeni unatafuta mtu unampangisha mtu. Hivi hapo kweli inaingia akilini?
Kaka, hujawahi kuona nyumba imeuzwa na watu kwa watu wengi bwana?
Sio kuuzwa.
Sasa niulize, yule anayeuza wa pili, wa tatu, wa nne, nini kinachofuata?
Nyinyi mnawasimanga.
Wasimanga. Yaani wale ni wasanii. Unaona hiyo ni njaa.
Kabla ya matapeli, wewe na wachezaji wanachukua kitapeli tapeli.
Bwana, huku tunakula, huku tunakula, huku tunakula.
Mwenyekiti, rais wa Yanga, msemaji wa Yanga, CEO wa Yanga, katibu wa Yanga, wote ni mtu huyu mmoja. Yule Elsaid akisema Hapana, hapana. Hao wengine wapo tu kama mabosheni. Hawajui lolote.
Kaka Mo kwa kikataa si mambo hayaendi.
Sababu angekuwa watu wenye akili.
Akatena nini?
Mo akisema hivi mambo si hivi.
Sasa Mo yupo kwenye timu. Mo si yuko pembeni?
Mo ulishamwona anahangaika na vitu vidogo vidogo kama hivi.
Mo yuko pembeni.
Kwani hela nani anatoa Simba?
Kutoa pesa anatoa pesa yeye, lakini yeye sio kiongozi, yuko pembeni katulia. Sawa, yuko
Unaona kaniambia Mo ati mkono.
Mo yupo, yule ni rais wa heshima,
Sasa
Wajua moja ya kitu
lakini sio rais wa kudharauliana.
akitikisa kiberiti na kuwaga vipi?
Ngoja ngoja.
miongoni mwa vitu ambavyo
S rais wa heshima au rais wa migogoro?
Rais wa klabu ya Yanga ni Engineer Hersi.
Wa migogoro huyo.
Wa migogoro.
wa mchongo
Huo msamiati mpya mgogoro unaletea.
Huyo mtoto wa Kariakoo wa mjini huyo, muuni anajua kwanza dalali yule. Dalali yule unamjua kuwa ni dalali lakini.
Mimi nakusikiza wewe, mimi mgeni.
Unajua kuwa ni dalali. Kamleta Birigima na dalali yule.
Ngoja.
Birigima unamjua yule. Muuza samaki kule Burundi.
Unajua kisa cha kuondoka Senzo
Fei yuko kisiwani anapumzika na yuko kisiwani.
Anapumzika nini wakati ligi inaendelea?
Sasa ana jambo lake halijakamilika huku bado. La kimkataba.
Mambo baba, hamna pesa pale baba. Dogo kachungulia.
Dogo.
Kachungulia dogo hapa wananimuiza hawa wajinga hawa wakaamua kupita hivi. Na dirisha kubwa anapitia mlango wa uani huku baba.
Anakuja kwenu?
Hatujasema.
Unaenda uandisha gani?
Atapita utajua utakao kwenda.
Kaka anakuja kwenu?
Hatujasema.
Simba nyinyi, Simba mtakuwa mna matatizo. Huyu si mtani wenu huyu.
Mtani sio sababu.
Anaenda kuchukue huyu. Kama Gadieli.
Kama mchezaji mzuri anakuja kwenye timu nzuri.
Mnataka mchukue na Faisali?
Hatujasema tunamchukua ila
Simba mnanongwa. Hii nongwa.
Kaka kwamba miongoni mwa vitu vilivyomuondoa Senzo pale Yanga ni uswahili huu wa injinia. Senzo anataka atumie taaluma yake. Bwana tufanye hiki tufanye hiki. Yeye anakija na kanseli. Yule bwana akaona ujinga, kaamua Aliondoka kwetu.
Senzo nyinyi katoka kwenu.
Alivyoondoka
kwetu. Njoni ADC. Njoni ADC, Njoni ADC. Senzo kaondokaje kwenu? Njoni ADC. Ni ADC, kamera yangu hii hapa. Senzo alikwenda kule, nyinyi leo mnasema Senzo kule kabanobano mambo sio mazuri, aliondokaje kwenu?
Mimi naamini kwamba Senzo kwanza akatufanyia kazi vizuri. Kama unavyoona kwamba amekuja tumeupiga mwingi wakati wa Senzo ukija kuangalia, lakini akaona labda kuna bonus ambayo kaidiwa ya utapeli tapeli, amefika kule mambo hayaendi, akaona bora aende zake Afrika Kusini.
Ngoja nimsaidie
Na ili ujue kwamba utapeli ni mwingi.
Wewe umeshika matunda kumbuka.
Ngoja nimsaidie. Senzo kaondoka kwetu, mkataba umeisha. Na tukamuuliza Senzo unaendelea? Senzo kasema hivi, nataka niangalie changamoto nyingine. Tukamwambia Senzo
Maana kuna changamoto Simba au changamoto nyingine ipi? Changamoto nyingine. Yaani anaacha changamoto ya Simba, si ndio? Shida nyingine akatafuta.
Sisi aliondoka kwetu, mkataba umekwisha. Hatujaondoka kwa malumbano na Senzo, aliondoka mkataba umeisha. Sasa hivi wako mahakamani.
Watu washapeleka tayari barua, wanataka kwenda FIFA tayari. Kasi. Gaeli anataka milioni 700, la sivyo tunaenda zetu kasi. Za ndani hizo yani.
Za nje. Sasa kitu kimoja.
Mimi nakwambia
Hizo za nje, sikiliza. Sikiliza. Sogea hapa, sogea hapa. Ngoja, ngoja, ngoja. Mnajua Sawa, taratibu, taratibu, taratibu.
Hakuna kesi walishaenda. Hilo nakupa tu za nje hizo.
Morrison mwenyewe peke yake kawashinda.
Mmepoteza mshabiki mwenzenu.
Nani? Manara au nani?
Malizia taja wengine.
Huyo aliachwa na mke, alikimbiwa na mke wake.
Sio huyo mwingine mtaje.
Yupi? Ya yupi? Nani? Mondi.
Diamond. Asante kashamkataa babake atakubali na kuna Simba. Yule hata babake kamkataa. Yule hata babake kamkataa. Atakuwaje na nini Simba yule? Wewe mwanaume unafuata mwana mwenzio? Mwanaume unafuata mwana mwenzio.
Chagua maneno.
Mwanaume unafuata mwana mwenzio kaka. Eti mwanaume aenda huko na unafuata huko. Wewe sio wanaume kaka. Yaani wewe sio wanaume hata siku hii. Kwanza wewe sio shabiki wa Simba.
Kitu kimoja ambacho
Kwamba leo sio shabiki wa Simba.
Wale ni wasanii, vyoo vya jamii.
Shabiki wa
Ina maana kwa vyoo vya jamii wanaangalia maslahi yao. Kwa hiyo akienda huku akitoka huku, yule anaangalia hela, sio shabiki.
Kwa Morrison kama Diamond tu. Diamond na Morrison sawa. Sio unaangalia maslahi.
Kila mchezaji anaangalia maslahi yake.
Ommy Dimpoz alialikwa kwenye uzinduzi wa jezi ya haya ile. Alisimama pale juu akaongea akasema, bwana, kilichonileta huku injinia aliniita tufanye kazi, lakini ukweli mimi nitabaki kuwa Simba. Yule ndio mwanaume.
Sasa Mondi kaamua kwenda zake kaamua kwenda kwenye timu inaongoza ligi.
Mondi hajawahi kuwa Simba, sio mwana Simba. Kujiita Simba sio kwamba ni mtu wa Simba, hapana. Hajawahi kuwa Simba, sio mwana Simba na haji kuwa Simba.
Kitu kimoja nataka niambie.
Naam.
Hapa alishuka na dege hapa.
Alilipwa, alikuja kufanya kazi.
Na nyimbo kubwa likaimbwa hapa.
Nakupa mfano kama
Ngoja, kama
alivyo Manara hajawahi kuwa Yanga, sio Yanga na haji kuwa Yanga.
Yeye ni nani?
Ni Simba damu.
Manara
hajawahi kuwa Yanga haji kuwa si Yanga wala sio mwana Yanga.
na hata kuja
Diamond sio mwana Simba, hajawahi kuwa Simba wala sio mwana Simba.
wala hana kadi ya Yanga.
Ukimwona Diamond kaja hapa, tumemlipa chake, kaja kufanya kazi ya usanii. Msanii popote anaweza kwenda, ni kama mchezaji.
Harmonize akaja Simba sasa hivi.
Anakuja, asije kwa nini? Si analipwa.
Si kama mwenzie
Kama Mario alikuja hapa akaimba imba. Mario mbona alikuja kwenye Simba Day mwaka fulani hapa. Kaja kaimba imba hapa, sasa yupo huko. Anaimba Yanga tamu. Si ndio hivyo? Si ndio yeye? Yes, ndio Yanga tamu sasa yupo kule.
Naye alisema, naye akasema kahamia huku.
Hakuwa mwana Simba, sio kweli.
Ushabiki. Kwani ushabiki unachagua? Yes, Simba.
Hakuwa mwana Simba bwana.
Ushabiki wa Simba.
Wana Simba tunajijua. Tunajijua wote Tanzania.
Tunda.
Muona Tunda mane kama Simba.
Tundamani akihama njoni hoji.
Na sijui kama ataweza kama.
Nimekupa mfano wa Ommy Dimpoz.
Na labda ahamishwe akiwa maiti.
Tundamani
Unaona?
Labda maiti.
akihama Simba njoni hoji.
Nimekupa mfano wa Ommy Dimpoz.
Na labda akiwa maiti.
Alisimama, injinia yuko pale, wana Yanga wote wako pale. Alikamwa anamwambia bwana wewe Ommy, kawawakilishe makolo wenzio, na alivyopanda pale kwenye jukwaa la Yanga kaongea ukweli. Bwana, mimi nimekuja kufanya kazi na injinia, lakini ukweli utabaki ukweli kwamba mimi ni Simba. Basi.
Mimi naomba mniruhusu niondoke.
Manyoka nyoka FC hakuna.
Sawa. Sisi tukutakia safari njema, karibu tuangalie
Nataka tufanye kitu kimoja. Nataka tufanye kitu kimoja. Tu kweli. Ubingwa mnaonaje?
Ubingwa bado upo wazi.
Serious, ongea vitu kweli.
Kabisa, ubingwa upo wazi. Hamna mwenye ubingwa.
Ukiona nini unaona ubingwa uko wazi?
Yaani bado mpaka leo unajua Yanga itakuwa bingwa.
Kwanza yule pale kwanza kuna pointi tatu zipo kwangu. Anakuja kuchukua zipo kwake za kwangu mimi.
Duru la kwanza ulipata sare.
Hata kama hii hapa hatoki.
Kaka.
Hatoki.
Mara mwisho mfunga lini mwenzio?
Hatoki. Safari hatoki. Licha ya mwisho.
Mara ya mwisho ulimfunga lini mwenzio?
Safari hatoki.
Umeona nini mpaka usema hatoki? Kuna nini kimebadilika?
Nakwambia kama sikiliza nikwambie. Wao walikuwa wanategemea, wanakwambia wanategemea mfuko wa kushoto. Mfuko wa kushoto pia sisi tunaingia sasa hivi.
Nataka kuniambia na nyinyi mnatoa
Utajua mwenyewe hilo siongei, utajua hatutoi hela.
sisema hela mimi. Na nyinyi mnatoa
Tutoa nini?
Nini?
Kutoa nini sasa?
Mtee.
Hakuna cha mtee. Cha mtee hakuna, ila nakwambia hicho.
Yaani janja yao
Kwa hiyo mkono wao unaujua ule mkono wao.
Ndio nakwambiaje, huo ujanja wao tushauelewa.
Kaka, timu ina mfungaji anaongoza kwa magoli mpaka sasa kaka, timu yao 15.
Nani? Ana magoli mangapi? 15. Wako sisi wana magoli mangapi?
Ndio nadisie.
Sisi wako sisi hakuna mfungaji mmoja sasa.
Tunazungumza anaongoza kwa magoli.
Ndio nakwambia wako sisi,
Haturundiki watu.
Ngoja nimsaidie,
sisi hapa hatuna mfungaji mmoja.
Unamsaidia bwana sio mwenzio.
ngoja nimsaidie.
Amnaye top scorer nyinyi mpaka sasa.
Sisi ni nguvu moja. Au unaijua hilo? Sisi ni nguvu moja. Simba wakati sisi ligi ndo kwanza mzunguko wa kwanza, Mayele alikuwa na magoli 7. Sawa. Anakuja mtu mmoja anaitwa Jenerali.
Moze Piri.
Jenerali, sema jenerali,
Alikuwa na goli moja.
Jenerali. Sawa, nitafanya.
Alikuwa na goli moja. Ameingia Taifa akacheza mechi 4 na goli 6. Yeye ana goli 7.
Sawa.
Amekuja akacheza mwisho anaumia na goli 9.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Sawa, hizo ni dua nyingi azimwamshe marehemu. Mwenzenu anaye mtu anaongoza kwa magoli.
Kaumia huyo. Ashapona. Kesho kutwa akimaliza maana saa hizi tunaondoka kimataifa sasa. Akimaliza huko akirudi, utaona atakuwa mfungaji bora, atakuwa nani yule.
Sema nakusikiliza.
Wana pointi 6 mbele yenu.
Tatu zipo kwake.
Sawa, twende taratibu, twende taratibu. Wana mechi 9 hawajapoteza.
Sisi tumepoteza mechi ngapi?
Si mimi nakusikiza wewe hapa.
Ndio nakuuliza na wewe.
Wewe mbona mwandishi anahojiwa? Mwandishi anahoji.
Ndio mimi nakuuliza wewe, maana unaniuliza mimi swali.
Kwa tuanze kuhesabia za kwenu. Azam kaua hapa.
Mimi kaua nini?
Kakuua hapa Azam.
Yeye kamuua, yeye kamuua.
Na yeye Yefu kwenye mashamba ya mpunga, kwenye matope kule.
Sasa ndio mambo kuhesabia kwa siataki haya.
Yeye kamuua.
Kwenye matope kule.
Simuona kwa siataki.
Mimi hapa vizuri, yeye kwenye matope kule.
Kamuua.
Nimekwambia hivi mechi 9 hawajapoteza.
Dar es Salaam kuna gesti nyingi, hoteli nyingi,
Na mimi ngapi nimepoteza?
Mimi ndo nakusikiliza wewe,
kakata kaenda kufa
Na mimi
niambie.
kule kwenye nyasi.
sijapoteza hivyo hivyo.
Kwa hiyo mambo sawa.
Mimi sijapoteza hivyo hivyo point tatu, yani ubingwa hauna mwenyewe.
Kwenye majani kule.
Hauna mwenyewe.
Hauna mwenyewe. Ubingwa hauna mwenyewe mpaka dakika hii.
Sawa, ubingwa bwana hauna mwenyewe. Mimi naomba nisimamie hapa.
Ni kama Arsenali, kama Arsenali.
Hapana, Arsenal hali ngumu, hali ngumu. Arsenal wana hali ngumu sana. Bwana, hawa ni wanangu kabisa wa faida hapa. Ukifika maeneo ya Benjamin Mkapa, pembeni kuna biashara ya matunda mazuri kabisa. Tumenunua matunda, tumechangia uchumi, tumepiga stori za mchezo wa mpira, lakini tunataka nikwambie Simba na Yanga ni watani wa jadi, hakuna uadui.
Kama kawaida. Hakuna ugomvi.
Kila baada ya mazungumzo yao huwa wanacheka na kuondoka pamoja.
Kama kawaida.
Mimi ni CK Fred the Eli Capitano, nyuma ya kamera yupo Kisingo Grafa. Nenda Instagram mtafute kama Kisingo Grafa. Mimi sasa nifuate Instagram kama CK Fred, lakini chata kubwa kubum kubam ni Lokoma TV. Tupo YouTube kama Lokoma TV, Instagram kama Lokoma TV. Tupo sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Nasema hivi, Asumani Kaba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.